Asante sana.
Mechi mbili mnapata alama 4, mmeanzia mkoani Mbeya mmekusanya alama 3 mabao 4. Leo mmekuja hapa Dar es Salaam kwenye mechi zenu za away mnakusanya alama 4. Kwanza kongole kwa timu, lakini wewe kama mchezaji una experience yako imekuwaje kwenye mechi hizi mbili?
Cha kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ligi kama ilivyo ni ngumu. Ona kila mechi inakuwa kama fainali kwa sababu tumetoka away, kila mtu anataka matokeo nyumbani kwake. Tumeenda Mwanza tumepoteza, lakini tunamshukuru Mungu tumeenda Mbeya tumepata pointi 3, tumekuja hapa ile JKT tumebisha tumepata pointi 1. Si kwetu tunamshukuru Mungu kwa sababu ni away na wao walikuwa na nia kutaka kupata matokeo. Sisi wenyewe pia tulikuwa tunataka matokeo, lakini wao walikuwa nyumbani, walikuwa na advantage kubwa, lakini tunamshukuru Mungu kupata pointi 1 kwetu sisi, jambo la kumshukuru Mungu sana. Huko mbele itatusaidia pointi 1 hii.
Mechi mbili pointi 4 ni kama timu imeanza kuokota fomu ama imeanza kujipata pata fulani, na hivyo kambini pia mnahisi hivyo?
Yeah, kwa sababu kuna maingizo ya wachezaji wapya kwenye dirisha dogo. Kwa at least saizi tuna muunganiko. Kwa maana katika mechi za kwanza tulikuwa bado hatujapata ile rhythm nzuri, lakini kwa saizi tunamshukuru Mungu tumeanza kuwa na muunganiko mzuri na ndio maana timu inapata matokeo.
Neno moja kwa wana Coastal Union, wana Mangush.
Sisi tunawaomba waendelee kutusupport. Waendelee kutusupport kwa maana ligi wanavyoiona ni ngumu, wanaona sisi tunazidi kupambana kwa ajili ya Coast na kwa ajili yetu. Kwa hivyo wasichoke, pale panapohitaji kutusupport waje kwa wingi, au wakiwa mbali waendelee kutuombea ili tuweze kufanya vizuri kwa ajili ya timu yao.
Hongera sana kwa pointi zako.
Asante.